Ni zamu yako kupata furaha, ni zamu yako kupata heshima, ni zamu yako kupata furaha. Wakati unasema amen, naona kuna kuta zilizokuwa zinazuia zamu yako zinapasuka. Wakati unasema amen, naona kuna kuta za chuma zilizokuwa zimekaa mbele yako zinakuzuia usiende kwenye zamu, zinaanguka. Wewe unaenda kwenye zamu yako. Weka amina kishindo, weka amina kishindo iwe, weka amina kishindo, weka amina kishindo. Nenda kwenye zamu yako, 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 kwenye zamu, unaenda kwenye zamu, nenda kwenye zamu yako, nenda kwenye zamu yako, nenda kwenye zamu yako, unaenda kwenye zamu, unaenda kwenye zamu, ninaona unaenda, unaenda kwenye zamu. Sema amena kishindo, uende kwenye zamu, unaenda kwenye zamu, unaenda kwenye zamu, unaenda kwenye zamu. Hata kama uliweka ukuta wa mawe, leo unaenda kwenye zamu, unaenda kwenye zamu, unaenda kwenye zamu, unaenda kwenye zamu. Hata kama hatima yako waliweka kwenye pango, waliweka kwenye shimo, nataka nikwambie leo unaenda kwenye zamu, leo unaenda kwenye zamu, leo unaenda kwenye zamu, leo unaenda kwenye zamu, leo unaenda kwenye zamu. Hata kama waliweka hatima yako kwenye kazi, walikufungia, unaenda kwenye zamu. Maadui watake wasitake, leo sema moyoni mwako, ninaenda kwenye zamu, naenda kwenye zamu. Mimi sitakuwa kulia, sitakuwa kutaabika tena. Unaenda kwenye zamu, nasema unaenda kwenye zamu. Wewe unaenda kwenye zamu, unaenda kwenye zamu, unaenda kwenye zamu, unaenda kwenye zamu, unaenda kwenye zamu. Hata kama nikuwekea mawe makubwa, leo natoka. Hata kama nikuwekea nyuzi kubwa, walishona miguu yako wakasema utapiga hatua, leo nyuzi hizo zinakatwa, unaenda kwenye zamu yako. Aya, aya, aya. Hata mimi mwenyewe napohubiri hapa ninaona naenda level nyingine, sio vile vile nilivyokuwa. Naenda kwenye zamu yangu, watake wasitake, sitavuka na mtu amenizuia. Kuanzia leo na wewe nakutangazia, hautavuka bila wao kuwaibika. Lazima uende kwenye zamu. Wakati nazungumza hivi, kabla 2025 haijafika, unaanza kuvuka sahihi, unaingiza kwenye zamu. Mwanangu, ninaona malaika ameshuka, ameshika mkono wa mtu, anapelekwa kwenye zamu, anaenda kwenye zamu, anaenda kwenye zamu, kwenye zamu ya kazi yake, kwenye zamu ya ndoa yake, kwenye zamu ya elimu yake, kwenye zamu ya afya yake. Unaenda kwenye zamu, unaenda kwenye zamu, unaenda kwenye zamu. Wacha Yesu akupeleke, wacha beba leta huyo, wacha uende, wacha uende. Unaenda kwenye zamu, unaenda kwenye zamu, unaenda kwenye zamu. Itakuwa mama, itakuwa. Nasema naona malaika ameshuka, anashika mikono watu wake, afu naona anawabeba, anawapeleka kwenye zamu yao. Na wewe unaenda kwenye zamu leo, unaenda kwenye zamu yao, hata kama waliweka mawe, oh, yanaondoka. Unaenda kwenye zamu, unaenda kwenye zamu, unaenda kwenye zamu, unaenda kwenye zamu. Sema amene kishindo, sema amene kishindo, sema amene kishindo, uende kwenye zamu mwanangu. Sema amene kishindo, sema amene kishindo, na uende kwenye zamu. Sema amene kishindo, uende kwenye zamu. Tayari naona ulimwengu wa roho, malaika wa Bwana wameshuka. Wengine naona chanzo chao cha kuzuiliwa kipo nyumbani kwao, kwenye koo zao, kwenye familia zao. Ninaona huyu malaika anaenda mpaka kule kwenye ukoo wenu, anaenda kule kule. Nauliza ni kwa nini? Anasema kule ndiko alikozuiliwa, kule ndiko aliko nazo. Sasa ulimwengu wa roho ametuma huyu malaika, anaenda mpaka nyumbani kwako, nyumbani ulikozaliwa, kule kijijini ulikozaliwa. Ghafla unatoka, unatoka, unaenda kwenye zamu, unaenda kwenye zamu. Halo, mali watako sitake, unaenda kwenye zamu na itakuwa, unaenda kwenye zamu, unaenda kwenye zamu, unaenda kwenye zamu. Weka meno kishindo, tayari kumetaruki, kumekucha. Nimekueleza leo, unaenda kwenye zamu, watake wasitake, utaenda kwenye zamu, utaenda kwenye zamu yako, unaenda kwenye zamu yako, unaenda kwenye zamu yako. Sema amena kishindo.
Sema amena kishindo. Unanyanyuliwa, unanyanyuliwa, unaenda kwenye zamu, unaenda kwenye zamu, unaenda kwenye zamu, unaenda kwenye zamu. Weka amena kishindo mwanangu, weka amena kishindo. Kama unapoona wanafunguliwa, manake ni dhahiri unaenda kwenye zamu yako. Nilikwambia Yesu anashuka leo kuhudumia watoto wake leo, leo, leo. Lazima uende kwenye zamu. Leo ni fainali, hata kama ni kuzuia miaka mingi mingi, watake wasitake, zamu imefika, zamu imefika, zamu imefika. Sema amena kishindo iwe, sema amena kishindo iwe, sema amena kishindo iwe. Yes, sema amena kishindo iwe. Nataka nikueleze, hata kama kuna mizimu ya ukoo, leo zamu inatoka, zamu imeshafika. Hata kama kuna mizimu ya ukoo, leo ni fainali, unatoka kwenye mizimu ya ukoo. Hata kama kuna mizimu ya ukoo, leo ni zamu, achana wacha. Leo ni zamu, leo ni zamu, acha hapo, keti kule. Leo ni zamu, bado sijamaliza kuhubiri, wacha hapo. Leo ni zamu. Nasema hata kuna mizimu, leo ni zamu yako. Hata kama ni kufunga kwenye chupa, leo ni zamu yako. Hata kama ni kufukia kwenye chungu, leo ni zamu yako. Hata kama ni kuweka kwenye miti mikubwa, leo kuna zamu yako. Nasema leo zamu yako, zamu yako. Sema amena kishindo. Zamu yako, zamu yako, zamu yako, zamu yako, zamu yako, zamu yako. Hana, siku ilipofika, wakati amekaa kwenye zamu, maandiko yanazungumza kuwa Hana siku ilipofika, Bwana akashuka kwa zamu yake. Aliposhuka akaachilia uzao ndani ya tumbo la Hana, akampatia mtoto, tena mtoto aliye original, mtoto anaitwa Nabii Samueli. Huyu alizaliwa kutoka tumboni mwa Penina, akapata uzao original kutoka kwa Mungu. Yamkini ulichelewa, lakini Mungu alikuwa na kusudi ili kwamba kwenye zamu kishafika upate kitu kilicho original, upate kitu kilicho original. Tunaposoma Biblia, hakuna mtoto wa Penina nabii, hakuna mtoto wa Penina, hakuna mtoto wa Penina aliye mwinjilisti, hakuna mtoto wa Penina aliye mwimbaji. Tunamuona mtoto wa Hana ni nabii wa Bwana, anaitwa Samueli. Huyo alipozaliwa, maandiko yanasema ya kwamba nimekuchagua wewe na nikujua na nikutakasa toka tumboni mwa mama yako, na nikutenga uwe nabii wa mataifa, uwe nabii wa dunia. Wacha nikwambie, na wewe Bwana amekutenga, amekuchagua, hujachelewa bado. Zamu ikifika unapata vitu original. Zamu ikifika unapata vitu original. Ndio mchana leo unapata vitu original. Halo, wataka wasitake, zamu imefika, unapata vitu original. Zamu imefika, unapata vitu original. My God, naona ni kitu cha ajabu. Malaika wameshuka hapa, kila mmoja anaenda kwenye zamu yake. Naona akishika mkono watu wake, anawapeleka kwenye zamu yao, anawapeleka kwenye zamu yao, anawapeleka kwenye zamu yao. Kwa nini Mungu ametuma hao malaika? Sababu kuna watu ambao walikaa mbele yako, wanakuzuia, wanasema huyu asiingie kwenye zamu. Ndio maana ametuma malaika hao washuke. Sasa wakati unaamini sahihi, halo, malaika anakushika mkono.